Umeyapokeaje?
Matokeo ni ya kawaida kwa sababu hii jambo kama tumetaka wenyewe, kwa sababu hawa walikuwa wakuwapiga 4 5, lakini kipindi cha kwanza tumecheza mpira mzuri, tulivyopata moja tumerudi tumerelax. Wenzetu kwao kama ushindi, kwa sababu tumeangalia baada ya mpira kwisha, makocha wao wote benchi la ufundi waliruka, utafikiri wamechukua kombe.
Wameshangilia kwa sababu ni mechi tano hawajawahi kuwafunga. Mechi zote Simba amekuwa ameshinda, lakini leo wametoa sare hii kama ushindi kwao. Pengine furaha yao ambao wewe kwa upande wa Simba ni kama huzuni, pointi mnazidi kupoteza dhidi ya Yanga. Unalizungumziaje?
Sie kiufupi kwamba tuna huzuni, lakini tumepata fundisho juu ya hili. Tunapata fundisho kwa wao, hii ni kama ushindi kwa sababu wanajua wamecheza na timu kubwa. Kwa hiyo kupata matokeo kama yale suluhu kwao ni furaha kubwa. Ina maana sio kwamba hiyo nani kuwafunga hawa ni kawaida. Kwa hiyo hawa wanashangilia kwa ajili hiyo, lakini sisi hatuna cha kupoteza. Tunasemaje kwamba tunakwenda mbele, kwa sababu huyu mtani ilikuwa tumkamate tarehe 20. Sasa pale ile mechi imefutwa. Ina maana sisi labda nikwambie hata tukitoa draw 3, alafu sisi tukampiga mtani, alafu mechi zingine zote tukashinda, basi jua kombe ni la kwetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo. Tumedraw hapo, tungefungwa sawa, tungekuwa kwa sehemu mbaya sana, lakini sisi tunajua kwamba mtani ana pointi 3 zetu.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao leo wameonekana wamefurahi sana baada ya matokeo kuisha 2-2, wakati wao jana nyinyi mliwacheka baada ya kufunga? Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Waache wafurahi kesho, lakini kiama chao kinakuja, watalia na kusaga meno. Hilo liko mbele.
Yes.
Jana wamehuzunika, jana kuhuzunika lazima, kwa sababu wengi wamenaniu, wameangalia, wamejua labda kulichukua jitu refu kama twiga, wakaona kwamba wao wamepata mchezaji, lakini jana wanayanga yote walikuwa wanamkataa yule mchezaji na kuona sio chochote, na wanashukuru wamemsajili miezi 6 kwa sababu hela yao haikuwa nyingi. Kwa hiyo na maana sisi tukiangalia timu ya Yanga ni iko vile vile tu. Kimsingi kwamba wamezidi kuibomoa, kwa sababu hata kwenye benchi wamemweka Niza Alfani, alikuwa Mwambusi. Uwezo wa Niza na Mwambusi uko tofauti. Wamekuja pale wametuwekea yule twiga, sawa, Fiston hamna kitu. Yule Sepetu mgonjwa, saa yoyote anaweza kudondoka, anarudi tena kwenye majeraha. Kwa hiyo kwenye hilo si hatuna wasiwasi, Yanga timu yake ni ile ile. Kwa hiyo utopolo sisi hatuna naniu. Jana washampiga hata Pweza ukimvua huwezi kumnaniu, lazima umbonde bonde tu, alafu baadaye ndo unaweza kumla. Kwa hiyo Yanga kashaanza kulainika, mtoto mdogo jana kamwazilisha, kamvua nguo. Kwa hiyo anaenda kwenye Mbeya City, Mbeya City atajiuliza hawa African Sports na sisi nani zaidi? Kwa hiyo kule atakuwa kwa kuwa anajinusuru kushuka daraja, na yeye atapigana kufa na kupona.
Unadhani Simba leo ilikosea sehemu gani mpaka mnapata draw ya 2-2 dhidi ya Azam?
Leo mechi tumeidharau, lakini pia na siku ya leo tulikuwa na uchaguzi sisi. Uchaguzi umetufanya tunani, alafu wanaweza kuwa ndugu zetu au wa utopolo wamewasaidia na nini wamefanya nje ya uwanja, ndio ile. Kwa sababu leo magoli tuliokosa ilitakiwa tuwapige hata 5 au 6. Kwa hiyo magoli mengi tumekosa. Ile dharau ndio imetufanya sisi leo tusiwini mechi. Lakini kipindi cha kwanza mechi ilikuwa tumeimaliza. Pamoja waamuzi pia walikuwa sehemu yao, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwenye draw, hatuna kwamba tulichopoteza. Tunaendelea mbele, tunajua kwamba hii tulioipoteza hii tunakuja kuchukua kule upande wao utopolo.